Jambo hili halijapata kutokea na haikuwa rahisi kwenu. Lakini timu yetu hii imefuzu kushiriki kombe la dunia si tu ikiwa timu ya kwanza kwa soka la wanawake hapa nchini, bali pia timu ya kwanza kufanya hivyo kwa mpira wa miguu. Hata kwa wanaume hawajawahi kushiriki kombe la dunia, lakini wanawake wanatupeleka kombe la dunia. Nafahamu juhudi zenu zilipeleka au zilipelekea kuzifunga timu kama Burundi 5-2, Botswana 11, kila mtu mlimpa goli lake, na Kameruni ambayo pamoja na visa vingi na vurugu zao mliwaachia tano zao. Kwa kweli mmeliweka pazuri taifa katika mchezo huu. Lakini pamoja na ushiriki wa timu nzima, nitambue mchango wa binti yangu Clara Luvanga. Clara. Clara kamaliza mashindano haya akiwa na rekodi ya kipekee ya kuwa mfungaji bora barani Afrika kwa michuano hii ya under 17, kwa kumaliza akiwa na jumla ya magoli 10. Nina taarifa kwamba si Afrika tu bali pia umeweka rekodi ya dunia kwa kuwa mfungaji bora namba 2 mwenye magoli mengi katika mashindano hayo. Uko nyuma kwa magoli mawili tu kwa yule aliyechukua rekodi ya dunia, yeye ana 12, wewe. Hongera sana binti yangu. Na yale mengine ya kuwa wakikusumbua sumbua ya kukukagua, labda tumekupa madawa, labda sijui na nini ndani, mara kukatiwa rufaa, yasikusumbue Clara, wewe mtindo mmoja. Huko tunakokwenda ni hivyo hivyo. Watu hawajazoea kuona Tanzania ina perform. Hata mlipo perform pale Kenya, Nairobi, walisema mara mmepewa madawa, mara mpimwe nguvu. Walikuwa Serengeti Boys, eh? Walikuwa timu gani? Mara wapimwe nguvu, mara sijui watizamwe labda wana nini. Hawajazoea kusikia Tanzania inakwenda hivyo. Lakini kuanzia sasa watatujua sie nani. Kwa hiyo mwendo ni huo huo. Kwa ujumla Serengeti Girls mmedhihirisha kuwa mnaweza na mmetupatia heshima kubwa sana. Safari yenu haikuwa rahisi, kujituma, kupambana na zaidi ya hayo kupangua hila za wapinzani wetu za ndani na nje ya uwanja kama walivyosema viongozi wenu. Kama ilivyoelezwa katika hotuba zilizotangulia, ni kweli na stahili kile ambacho bunge liliwafanyia kwa kuwapa heshima maalum ya kutengua kanuni na kuwaruhusu kuingia ndani ya bunge. Mlistahiki kupewa heshima hiyo. Na kwa hilo ni